Simanzi, huzuni pamoja na majonzi right now vimetawala kwa mashabiki wengi wa record label ya Wasafi baada ya mmoja kati ya wasanii wao pendwa, namzungumzia Vanny Boy RAYVANNY, kutangaza rasmi leo hii muda mfupi uliopita kuondoka rasmi kwenye record label hiyo ya WCB Wasafi, record label kubwa right now hapa barani Afrika. RAYVANNY kupitia mitandao ya kijamii leo hii ameposti video inayoonyesha akizungumza maneno ya kuwaaga viongozi lakini pia wasanii wenzake kwenye record label hiyo ya Wasafi, lakini pia mashabiki wote wa record label hiyo ya Wasafi, na kwamba right now anaenda kuanzisha maisha mapya as a CEO pamoja na president wa record label yake ya Next Level Music.
Ni miaka 6 sasa toka tumeanza kufanya kazi pamoja. Upendo, umoja imekuwa nguzo kubwa sana, lakini pia mengi tumefanikisha tukiwa pamoja. Mimi kuwa msage Dubai Expo na mengine mengi. Mimi kuwa msanii wa kwanza kuingia kwenye chart za Billboard. Mimi East Africa kupata streams milioni 100 kwenye boom yalifanyika kipindi tukiwa pamoja. Shukrani za dhati kwa my family DIAMOND PLATNUMZ kwa kunipa nafasi dunia ione katika maisha yangu. My brother DIAMOND PLATNUMZ, heshima yangu kwa kusaidie na yote ulionifanyia Mungu Simba DIAMOND PLATNUMZ. Ila mtu anaenda kuanza maisha na kuipa heshima familia yake. Mmenilea na kuanza maisha mengine. Lengo ni wengine, maana napotoka mimi wengine wanaweza kupata nafasi, vijana wengine, kwa sababu hata mimi nilisaidiwa kufika hapa. Yangu RAYVANNY Boy Chui, Next Level President.
Ukijaribu kumsikiliza RAYVANNY anaongea maneno hayo kwa uchungu kweli kweli na kwa majonzi, ila ndo ilivyo, hata mtoto akikua ikafikia muda wa kuondoka nyumbani akaanze maisha mapya, basi hata kama alikuwa anawapenda wazazi wake namna gani, hata kama wazazi wake pia walikuwa wanampenda mtoto namna gani, basi hakuna ulazima wowote ule wa kumng'ang'ania huyo mtoto asiondoke nyumbani. It's better unamwacha aende akatafute changamoto nyingine za maisha kwenye familia yake sasa ambayo amekwenda kuianzisha. RAYVANNY hajatoka Wasafi kwenda record label nyingine, bali ametoka Wasafi na kufungua right now record label yake. Kwa hiyo ni jambo ambalo mi pia naliunga mkono. Nimekuambia kwamba simanzi, majonzi pamoja na huzuni vimetawala right now kwa mashabiki wengi wa record label ya Wasafi, cause walikuwa wanampenda sana RAYVANNY, na kitu ambacho nawaomba ni vyema tuendelee kumsapoti kwa kile ambacho anaendelea kukifanya sasa hivi. Hiyo ni video ambayo imepostiwa kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram. Nikijaribu kusoma maoni ya watu hapa, DIAMOND PLATNUMZ ndo wa kwanza kabisa kuona maoni yake, amempa baraka zote RAYVANNY. Alicomment akasema kwamba NLM President, let's go, kwamba rais mpya wa Next Level Music, let's go. Kwa hiyo Diamond kama ametoa baraka zote kwa RAYVANNY kuondoka record label ya Wasafi right now na kwenda kuanzisha record label yake nyingine. Jaribu kusoma pia maoni ya Baba Levo, B Levo Ba, mtaalam fundi manyumba, alisema kwamba nakubali kaka, akaweka emoji za fire. Inos B alimwaga machozi hapa. Inos B ni mmoja kati ya wasanii kutokea hapa East Africa ambao wanaipenda sana record label ya Wasafi. Lukamba akasema big love. Sarafina akasema kwamba RAYVANNY. Don Fumbwe akasema kwamba kila laheri. Anaitwa Mwaisa Mtumbadi akamtakia kila laheri RAYVANNY pia. Nikijaribu kuona watu wengi hapa ni kama wanamtakia kila laheri, lakini ndio hivyo tena, simanzi na majonzi lazima vitawale, kwa sababu RAYVANNY alikuwa mcheshi, lakini pia ameletea mafanikio makubwa sana record label ya Wasafi. Kupitia video hiyo, kama umemsikiliza vizuri, amemuaga na kumpa heshima zote bosi wake wa zamani Right now. Inabidi tutumie Kiswahili hicho cause alimtoa kusikojulikana na kumfanya dunia nzima imfahamu. Amekuwa msanii wa kwanza kushinda tuzo ya BET, msanii wa kwanza kutokea East Africa kushinda tuzo hiyo ya BET. Amekuwa msanii wa kwanza kupanda kwenye majukwaa makubwa kama ya MTV au utolewaji wa tuzo. Amekuwa msanii wa kwanza kufanya mambo mengi sana, amefanya mambo makubwa RAYVANNY. So amempa heshima zote hizo DIAMOND PLATNUMZ na kumshukuru kwa yote ambayo DIAMOND PLATNUMZ amemfanyia. Na Diamond bila hiana bila kinyongo amemtakia kila laheri RAYVANNY kwenye safari yake hiyo mpya ya kimuziki. Mkali wenu alikuja akasema kwamba mama yangu we umejipanga kisawasawa, lakini kaka isije akatokea kama ya Mavoko Richard. Anaitwa Eddie Santos akasema kwamba Vivan Boy. Anaitwa Isa Azam anasema kwamba mwamba mmoja Rayvanny. Kwa hiyo ukisoma maoni ya mashabiki wengi hapa wanampa baraka zote Rayvanny akaanzishe maisha yake mapya ya kimuziki right now. Baba Tija anasema kwamba big up sana from balozi wa mashabiki wa Diamond Platnumz, go baba. Official Mankamena anasema kwamba itafika siku na Zuchu ya kushukuru. Anaitwa Scoba Ramos anasema kwamba my kid wishing the luckiest best. Hao wote ni mashabiki wa Diamond Platnumz, wanamtakia kila laheri. Mohombi, msanii wa muziki huyu, anasema kwamba aliweka emoji za moto. Huyu ajui vizuri lugha ya Kiswahili, lakini aliweka tu emoji ya fire. Kwa ukisoma maoni ya watu wengi au mashabiki wengi ni kama wanatoa au wamempa baraka zote Rayvanny kuondoka ndani ya record label hiyo kubwa kabisa hapa barani Afrika. Nadhani kwa wale watu ambao wananifuatiliaga vizuri watakuwa nakumbuka niliwahi kulisema hili kwamba Rayvanny akitaka kuondoka Wasafi basi ataondoka huku akiwa na maelewano mazuri na bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz.
Uko pale?
Eh bwana Suma, toeni watu kwenye gari. Hakikisheni gari inatoka salama. Suma, gari itoke salama.
Arusha. Tuende.
Asha, gari itoke salama. Lion.
Watu wanaona kama wamechoka.
Eh bwana Arusha, mmechoka? Mmechoka? Mmechoka?
Chukua upande huu.
Sikiza. Upande wangu hapa.
Upande wangu huu hapa wewe.
Dereva, toa gari fasta tuanze show. Peleka gari nje ya uwanja tuanze show. Eh bana, mna vibe? Mna vibe?
Oh. Oh.
Lion, upande wako huo huko.
Na pasua hapa kuja huko watoto wangu. Usiwapige watatosha, usiwapige.
Wewe kaka, wewe usipige.
Wacha wacha. Wanangu Arusha. Una nguvu huku. Tuli. Mike wazidishe power ipoteza.
Simba, upande wako upi?
Upande wangu huu hapa.
Eh bana wanangu we, upande wangu huku.
Chukua kwa huko. Tudi, naomba mic yenye nguvu.
Upande wangu huku.
Sawa, mimi nachukua huku.
Hebu tuone nguvu ya watu wako. Tuone nguvu ya watu wako.
Wanangu we. Tuna nguvu. Tuna nguvu. Tuna nguvu. Weka mikono miwili juu. Huko huku twende hiyo tena.
Bado wako ni wachache sana. Ngoja nikuonyeshe mikono.
Wewe huku kuna mikono, huku kuna mikono.
Wanangu, nyanyueni mikono miwili waone wale. Usishushe, usishushe.
Sasa sikiza, wako wapeleke huko, wangu unapeleka huko.
Hey, hey. Mimi nawapeleka huku, wao wanawapeleka kule. Wanangu, weka mikono miwili juu.
Moja.
Weka mikono miwili juu. Ambaye hanyoshi mkono tia kofi.
Moja.
Weka mikono miwili juu. Ambaye haweki mikono tia kofi.
Moja.
Haya, mimi nawapeleka huku.
Moja. Huku.
Nawapeleka huku.
Wakwangu tunaenda huku.
Nawapeleka huku. Mwaga jasho miguu iwake moto. Ruka ruka tusiamshe popo. Ya joto. Sasa tunakisanua. Tunakata konoa. Wakisema mafua.
Wana.